Milele yote.
El Shaddai, muweza yote,
Wewe ni mwema,
hufananishwi.
Wewe ni mwema,
Hufananishwi. Nimefurahishwa, nimefurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda upeo, wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu. Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda upeo, wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu.
Napenda kuimba,
Napenda kuimba
fadhili zako
zinazodumu
milele yote, milele yote.
El Shaddai,
Muweza yote, wewe ni mwema,
hufananishwi. Praise. Barikiwe sana. Fungua Biblia yako na daftari lako tuingie darasani. Tuna muda mzuri ingawa dakika chache kushiriki mkate wa siku ya leo ambao Mungu ametupa nafasi hii. Na kabla sijakuletea neno la Bwana moja kwa moja, wangapi wananiahidi kesho watawahi? Nasema mwalimu, kesho tutawahi. Amen. Karibu robo tatu mnaniahidi kesho tutawahi. Ninaona tunaongezeka, lakini nahitaji kuongezeka kwenye muda pia. Tupate muda mzuri wa maombezi, tupate muda mzuri wa kujifunza. Nikitembea kwenye muda wa Edwini saizi natakiwa nikwambie funika macho, tuombe tutawanyike. Lakini walau tuongeze muda kidogo, baba mchungaji, kidogo tu. Amen. Amen. Tunaendelea na mtiririko wa somo letu, na leo ikiwa ni siku yetu ya 4. Kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa kinasema umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu kama njia mojawapo inayofanya matunda ya mbegu ya ongezeko yazidi kustawi na kudumu. Kwa wenzetu ambao unatufuatilia siku ya leo au umekuja siku ya leo, somo tulilo nalo ni somo lenye kichwa cha shukrani, umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu. Somo tulilo nalo ni somo lenye kichwa cha shukrani, umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu kama njia mojawapo inayofanya matunda ya mbegu ya ongezeko yazidi kustawi na kudumu. Na tunalijifunza somo hili si katika namna ya shukrani ya kawaida, lakini tunajifunza somo hili katika namna ambayo utakaporudi kumshukuru Mungu kuna mlango mpya utafunguka wa Mungu kuimarisha ile hatua ya kwanza aliyokupa na kuendelea kuifanya uzidi kukufanya uzidi kustawi na uendelee kudumu katika kustawi. Kwa hiyo si tu kwamba tunaangalia shukrani katika namna ya kawaida, na ndio maana wale waliokuwa pamoja na mimi tangu siku ya kwanza wataona sikuanza kufundisha moja kwa moja ajenda ya shukrani. Nilianza kwanza kufundisha namna ambavyo Mungu anatuongeza, namna Mungu anavyotengeneza maongezeko kwenye maisha yetu. Na nikaanza kuingia ndani kukufundisha namna ya kujifunza kurudi kumshukuru Mungu ili kile ambacho Mungu amekistawisha, ameongeza kwenye maisha yako kisije kikapeperuka, kisije kikawa cha muda mfupi. Mungu apate nafasi nyingine ya kukiatamia kile ambacho amekupa kuanzia mwanzo. Tumepita na jana tulianza kuangalia misingi ya shukrani, kwamba ni mambo gani ambayo yanatakiwa ya kujengee uimara wa kutambua kumshukuru Mungu kwa jinsi na kwa namna yoyote ile. Na jana tuliangalia kipengele cha kwanza ambacho ni msingi wa kwanza wa shukrani. Na nikasema msingi wa kwanza wa shukrani lazima ujengwe kwenye imani. Kama unajifunza kumshukuru Mungu, jifunze kumshukuru Mungu kutoka kwenye ngazi ya imani. Kwa sababu hakuna nyumba inajengwa bila msingi. Hakuna biashara inaanza bila msingi. Hakuna ndoa inaanza bila msingi. Hakuna utumishi unaanza bila msingi. Ikiwa unataka kujifunza kumshukuru Mungu kunakofungua mlango mpya wa baraka, jifunze kumshukuru Mungu kuanzia kwenye msingi wa imani. Bwana asifiwe.
Na nilisema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa tunapozungumza kumshukuru Mungu katika msingi wa imani, maana yake ni kwamba tunajifunza kumshukuru Mungu sio kwa kutegemea tu ametupa vitu vingapi au ametunyima vitu vingapi, ila kwa kutegemea uhakika tulionao ya kwamba ametupa au hajatupa, yeye ni Mungu na bado ametuahidia atafanya mambo makubwa kwetu. Bwana asifiwe. Huu ni msingi wa kwanza wa kumshukuru Mungu, kwa sababu ukikosa msingi huu, kuna muda utaona hauna sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini kwenye ulimwengu huu hakuna mtu asiye na sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mtu ana sababu ya kumshukuru Bwana. Usipoona hilo jicho la imani, unaweza ukakosa sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini ukiona kwa jicho la eneo hilo la imani, utagundua kwamba unahitaji kumshukuru Mungu kila wakati, kila muda, kwa sababu yako mambo mengi Mungu amefanya kwako na yako mambo hajafanya, lakini Mungu ameahidi kwamba atayatimiza. Na Biblia inasema kwenye Zaburi ya kwamba Mungu ameikuza ahadi yake juu sana kuliko jina lake lote. Kwa lugha nyingine maana yake ni nini? Kile ambacho Mungu ameahidi kufanya kwenye maisha yako huwa ni lazima akitimize. Labda wewe ndio usababishe asitimize, lakini Mungu akisema nitakubariki, anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie msingi wa pili wa shukrani. Nilikufundisha mambo kama mawili ikiwa utamshukuru Mungu katika msingi wa imani. Leo nataka tena nikupeleke mbele kidogo kuona msingi wa pili wa shukrani, na tutaupata kule kule ndani ambako Mungu ametupa ujumbe huu katika kile kitabu cha Wakorinto na kile kitabu cha Luka. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka sura ya 17. Kitabu cha Luka sura ya 17 ambacho tunatembea nacho, tuuone msingi wa pili. Kitabu cha Luka sura ile ya 17. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 17. Katika mstari ule wa 19 tuliuona msingi wa kwanza wa shukrani, ambao mstari ule wa 19 neno la Bwana linasema, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Tukagundua ni imani iliyoweka kipaumbele cha huyu ndugu kuona hakuna sababu ya kwenda kwanza kujionyesha kwa makuhani, nirudi kwanza kumshukuru Mungu. Angalia msingi wa pili wa shukrani, mstari ule wa 11, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Mstari wa 15. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru Mungu, naye alikuwa Msamaria. Sikia swali la Bwana Yesu. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuona? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwa hiyo mstari wa 19 akamwambia, inuka, enenda zako, imani imekuponya. Tukapata msingi wa kwanza wa shukrani. Mstari wa 18 tunapata msingi wa pili wa shukrani. Mstari wa 18 Biblia inasema hivi, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwa nini Yesu asingesema, je, hawakuonekana waliorudi kumshukuru Mungu? Kwa sababu ukisoma mstari ule wa 15 utaona Biblia inasema, na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu. Tunaelewana? Alirudi huku akimtukuza Mungu. Kwa yule ndugu alipogundua nimeponywa, ndani yake akawa anaenda kwa Bwana Yesu. Kilichobeba moyoni ni kitu gani? Tukuzo. Tunaelewana? Anampa Mungu kwa sababu neno kumtukuza Mungu kwa lugha nyepesi kabisa limezaliwa kwenye kumpa Mungu utukufu. Tunaelewana? Kwa amegundua nimeponywa. Kwa hiyo moyoni mwake anapiga kelele. Anapiga kelele akisema, Mungu utukufu ni wako. Pokea utukufu, pokea utukufu, Pokea utukufu. Na wakati huo alikuwa anapiga kelele mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba akamtukuza Mungu kwa sauti kuu. Nilitaka uone lile neno akamtukuza Mungu kwa sauti kuu. Alafu mstari unaofuata Biblia inasema akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Kwa unaona kilichotangulia ndani yake ni utukufu, kumtukuza Mungu. Lakini ule utukufu ulibebwa kwenye nini? Kumshukuru. Kwa hiyo sisi tunaona alienda kumshukuru Mungu, lakini sikiliza swali la Bwana Yesu, hawakuponywa wote 10? Wale kenda wao wapi? Hawakuona umuhimu wa kuja kumtukuza Mungu. Kwa hiyo huyu ndugu hajaja kumshukuru Mungu, amekuja kumtukuza Mungu, ila tukuzo limebebwa kwenye ile shukrani aliyokuja kumpa Bwana. Kwa Mungu, nimekuja kukushukuru kwa ajili ya uponyaji, lakini meaningful, maana iliyobebwa kwenye shukrani yake, nimerudisha utukufu. Sigusi utukufu wako, wala hakuna wa kugusa utukufu wako, ni wewe peke yako uliyenitendea ule muujiza. Kwa hiyo msingi wa pili wa shukrani ni utukufu, kurudisha utukufu kwa Mungu. Tunaelewana? Msingi wa pili wa shukrani ni kurudisha utukufu kwa Mungu. Msingi wa kwanza ni imani, ni kumwamini Mungu. Ninashukuru kwa sababu ninamwamini Mungu. Msingi wa pili wa shukrani, nimerudi kushukuru, sio kwa sababu mchungaji anione, sio kwa sababu waumini wasikie shuhuda yangu, sio kwa sababu zingine. Natamani kurudi kwangu kwenye madhabahu kurudishe utukufu, watu wajue ni Mungu amefanya. Dhamira yako ya sadaka ya shukrani ni nini? Dhamira yako ya kuomba upewe nafasi una shukrani ya pekee ni nini? Dhamira yako ya kurudi kumshukuru Mungu umefiwa ni nini? Dhamira yako iliyosema nataka kumshukuru Mungu ni nini? Msingi wa ile shukrani uwe ni kutaka Mungu aweze kupokea utukufu kwa jambo lolote ambalo umeona kuna sababu ya kumshukuru. Bado hujanielewa vizuri. Ngoja tuingie ndani kidogo, inaweza ikakusaidia. Kama jana nilisema msukumo wa imani ukutengenezee kuona umuhimu wa kumshukuru Mungu. Leo ninakusemesha msukumo wa kutaka Mungu atukuzwe ukupe kuona sababu ya kurudi kumshukuru Mungu. Kwa hiyo msingi wa shukrani lazima ujengwe katika kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ndani yako utakuwa na kiu, nataka kwenda kumshukuru Mungu, nataka kurudi kumshukuru Mungu. Lengo la hiyo kiu ni nini? Natamani Mungu atukuzwe. Tunaelewana? Soma na mimi kidogo Zaburi ya 50. Tuingie ndani huko kidogo. Zaburi ya 50 mstari wa 15 na wa 23. Zaburi sura ya 50. Uweze kuona hiki kitu kwa jicho ambalo nataka uone. Zaburi sura ile ya 50. Kuna vitu vya muhimu vya kuweza kuona hapa. Zaburi sura ile ya 50. Tamani tuweze kuona mistari kadhaa pale ndani ambayo ni muhimu sana na itakusaidia kufika mahali fulani. Ule mstari wa 15 na ule mstari wa 23. Alafu nitasoma tena Zaburi ya 69:30. Tuanze Zaburi ya 50, 15 na 23. Mstari wa 15 Biblia inasema hivi: ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Unasikia? Yesu anasema hivi, Mungu anasema hivi, ukaniite siku ya mateso. Ukiniita wakati una mateso, kazi yangu mimi nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwa Mungu amekupa mwaliko, ukiwa na mateso usihangaike na watu wengine, niite mimi. Ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa. Alafu anaendelea anamalizia, anasema na wewe utanitukuza. Kwa ukisoma mstari huu, Mungu anakuonyesha wajibu wako na Mungu anakuonyesha wajibu wake. Anasema ujapopita kwenye kipindi kigumu, unapita kwenye matatizo, unapita kwenye shida, ukaniite. Ukiniita mimi Mungu nitakuokoa. Kwa kuna kitu cha kujifunza hapo cha kwanza kabla ya kipengele cha pili. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakusemesha, ni wajibu wako kumuita Mungu. Kwa lugha nyingine, ukipita kwenye matatizo usinyamaze kimya, kwa sababu mbingu zinategemea kusikia sauti yako. Kwa tunapoomba ni ishara mojawapo kwamba Mungu, kuna mahali ninapita na kuomba uje unisaidie. Na Mungu anasema ukiniita nami nitaitika, kwa sababu Biblia iko wazi inasema yeyote alitiaye jina la Bwana ataokoka.
Tena Biblia iko wazi inasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa unaona Biblia inasema eleza hoja zako. Kwa Mungu anakupa nafasi ya kuzungumza na yeye kipindi ambacho unapita kwenye mazingira magumu. Si kwamba Mungu anataka umuite ukiwa na mazingira magumu tu. Mungu anataka uzungumze naye wakati wote. Lakini Biblia hii, mstari huu uko very specific, uko wazi. Biblia inasema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Sasa angalia, baada ya kuokolewa Mungu anadai nini? Anasema nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa ndio maana unaona yule ndugu alipogundua ameponywa, Biblia inasemaje? Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, kwa sababu anajua, pamoja na kwamba alikuwa Msamaria, anajua kwamba Mungu hakikutendea jambo hahitaji malipo yoyote, ila anahitaji kutukuzwa peke yake. Kwa heshima yako kwa Mungu sio kitu kingine chochote, kwa sababu mara nyingi huwa ninasema fedha na dhahabu unayoileta kama shukrani ni Mungu amekupa na ni mali ya Mungu. Kwa Mungu anachotaka kuona kwenye sadaka yako, anaona moyo umebeba kitu gani unaporudi kumshukuru, kwa sababu hakuna kitu kipya utakachompa Mungu ambacho yeye hana. Anachokagua ni moyo wako. Huyu ndugu amerudi na bahasha kubwa namna hii. Hii bahasha ni nini? Mchungaji amuone, waumini wamuone au kadhalika? Mungu akikagua sadaka ya shukrani anakuta kuna moyo kwamba Mungu, sina kingine cha kukupa ila hiki kichache kipokee. Ulionitendea ni makubwa sana, sikustahili hata kidogo. Utukufu na heshima ninarudisha kwako Bwana, na ijulikane ni wewe umeponya mtoto wangu, na ijulikane ni wewe umewafaurisha. Kwa nini wa kwangu wamefaulu, wa yule hawajafaulu? Si kwamba wanangu wana akili sana, ni neema ya kwako Yesu. Nitaenda kukushukuru, ishara ya kwamba utukufu na heshima narudisha kwako. Uwe na uhakika kama una moyo wa kumtukuza Mungu kiasi hiki, uwe na uhakika Mungu hawezi kukuacha kama ulivyokuwa. Ndio maana huyu ndugu hakuondoka kama alivyokuwa, akaambia hii imani ni kubwa sana, inuka, ondoka, imani yako imekuokoa. Angalia mstari wa 23, kitu Biblia inazungumza. Mstari wa 23 Biblia inasema hivi, atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengenezeaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Umeona kitu nataka uone? Atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo kumbe kwenye sadaka kumebeba tukuzo. Kwa sababu Mungu anasema nitajuaje kama umenitukuza? Nitajuaje? Nikiona una dhabihu ya shukrani, maana yake umerudisha utukufu kwangu. Atoae dhabihu za shukrani ndiye atakayenitukuza. Kwa hiyo msingi haupo kwenye shukrani, msingi uko kwenye dhamira ya shukrani. Tunaelewana? Msingi hauko kwenye sadaka ya bahasha, hiyo sadaka unayotoa ya shukrani. Msingi uko ni kwamba katika hiyo shukrani unayotoa ndani yake umebeba nini? Mungu anasema atoae dhabihu za shukrani ndiye anaye, sio ndiye atanitukuza, ndiye anayenitukuza. Soma Biblia kwa jicho la kitu gani Mungu ameongea cha sasa na cha baadaye. Hapa anasema atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Maana yake Mungu anatumia njia ya kukagua kama unamtukuza pia kwa njia ya sadaka. Bwana asifiwe. Tutajifunza hicho kipengele baadaye, lakini nilichotaka uone, Mungu haangalii hiyo sadaka, Mungu anaangalia huo utukufu unaompa. Kwa njia mojawapo ni kwamba Mungu anapoona umerudi kumshukuru, kwa sababu sio wote wana sadaka ya fedha au ya mali. Mwingine anaweza kumshukuru tu Mungu kwa kuja madhabahuni na kuomba kwamba Mungu ninakushukuru. Unapochukua hatua ya kurudi kushukuru, mbingu zinatambua unaheshimu nafasi ya Mungu katika kile alichokutendea, kiwe kikubwa au kidogo. Ndio maana haimsumbui Mungu kwamba kuna watu wametoa mafedha mengi kwenye kikapu. Na haimsumbui Mungu kwamba kuna mama ametoa senti 2. Mungu akagui ni fedha kiwango gani. Mungu anakagua moyo uliobebwa kwenye ile fedha ni kitu gani. Akajua moyo wa huyu mama mwenye senti 2 umebeba kumpa Mungu heshima yake, maana kile alichonacho kikubwa ndio amempa Mungu thamani, na wale walivyonavyo vya ziada ndio wamempa Mungu. Mungu akawaambia wanafunzi wake, mnamuona huyu mama ametoa sadaka nyingi na ndio ana kibali mbele za Bwana kuliko waliotoa mapesa mengi. Mungu alikuwa akagui kiwango cha fedha, Mungu alikuwa anakagua kiwango cha moyo ndani ya ile fedha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza.
Kwa Mungu akitaka kukagua utukufu wake, kitendo cha kumshukuru kinamsaidia Mungu kuona moyo umebeba kitu gani. Angalia hiyo hiyo Zaburi ya 69 mstari wa 30. Tumeona hapa 15 anasema utanita siku ya taabu nami nitakutukuza. Angalia Zaburi ya 69 ule mstari wa 30. Kuna kitu Biblia inazungumza pale. Zaburi ya 69 ule mstari wa 30. Kabla sijasoma ule mstari wa 30, naomba nisome mstari wa kwanza uone kitu tulichokiona kwenye mstari wa 15 kule. E Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigarikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofika kwa kumngoja Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo ya kweli. Hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua. E Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa na dhambi yangu. Wanaokungoja wewe wasiaibishwe kwa ajili yangu, Bwana Mungu wa majeshi. Wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu, e Mungu wa Israeli. Sasa ukisoma Zaburi hii kuanzia mstari wa kwanza, Daudi haoni aibu, anapita mahali pagumu, ameingia kwenye maombi, anamsemesha Bwana. Mstari wa kwanza anamwambia Mungu, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Alikuwa azungumzi maji ya mto au ya bahari, alikuwa anazungumza mapito magumu anayopitia. Anamwambia Mungu, maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Alafu anamwambia ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika kwenye maji vilindini, mkondo wa maji umenigarikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, nimechoka Mungu aliye hai. Alafu anaendelea anamwambia, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofika kwa kumngoja Mungu. Wanaonichukia ni wengi, maadui ni wengi. Mungu, wakungojao wasiaibike. Ninajua unajua udhaifu wangu, ninajua unajua dhambi zangu, nina mapungufu mengi sana, lakini nimekungoja wewe, lakini nimekutumaini wewe. Usiruhusu nipite kwenye huu uharibifu. Kuna watu wanasubiri kuharibikiwa kwangu washangilie. Kuna watu mchana na usiku wamesimama kinyume nami. Adui zangu ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Sina msaada mwingine, ninaomba Mungu uje unisaidie. Ile Zaburi tumesoma kule, anazungumza 50:15, anasema utapita kwenye tabu, utaniita nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Daudi anapita kwenye tabu, anaielezea ile tabu kwenye namna ya picha kwamba Mungu, nimefika mahali ambako nafsi yangu inazama, maji yanakaribia kunifunika, mateso na mapito nilionayo ni makubwa. Angalia mstari wa 30. Biblia inasema nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Utasoma wewe mwenyewe mistari tuliyoiacha hapo, alafu ukute hadi mstari huu aliozungumza. Baadaye anasema nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nitamtukuza kwa shukrani. Sijui kama umeelewa hiyo sentence. Nitaimba nyimbo ili kumsifu Mungu, nitatoa shukrani ili kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ndani ya shukrani yake kumebeba utukufu wa Mungu. Nitalisifu jina la Bwana Mungu kwa nyimbo, nitamtukuza kwa shukrani. Maana yake nitaenda kutoa shukrani kwa lengo la kumtukuza. Kwa sababu anaposema nitamtukuza kwa shukrani, lile neno kwa maana yake tegemezi, tumio. Kwa nitatumia shukrani kumtukuza Mungu. Msingi wa shukrani lazima ujengwe kwenye kumtukuza Mungu. Amefanya kikubwa, amefanya kidogo, lakini ukigundua ulikuwa hustahili, unagundua kabisa hata hiki Mungu alichofanya utukufu ni kwake. Ndio maana nimekusomea hii Zaburi. Nimempenda sana Daudi. Alipokuwa anaomba msaada wa Mungu, mstari wa mbele alieleza udhaifu wake kwamba Mungu, unaujua upumbavu wangu. Yaani pamoja na kwamba maadui ni wengi, napita kwenye shida, napita kwenye tabu, lakini mimi ni dhaifu sana na kukoseaga mara nyingi sana, ila dhambi yangu isiwe kizuizi mbele za kwako. Pamoja na kwamba ni mdhaifu, mimi sitegemei waganga, mimi sitegemei watu, ninakungoja wewe, usiruhusu niaibike kwenye mazingira haya. Yesu, wewe fanya, ukifanya ni kwa ajili ya utukufu wako, na nitaimba mapambio ukinivusha kukusifu, na nitaenda kutoa sadaka ya shukrani. Wewe Yesu fanya.
Akishamwambia Mungu nitakutukuza, anafanya kwa sababu anajua ni mahali pa kupatia umaarufu. Mungu anataka kutukuzwa. Dhamira yako ya kuomba Mungu akuponye ni nini? Dhamira ya Daudi, Mungu amsaidie ili akawaambie watu Mungu anafanyaga, Mungu anatendaga, Mungu anainuaga. Sijui wewe, lakini ninakusemesha. Hana alipokuwa hana mtoto, baadaye akamwambiaje Mungu, ukinipa mtoto atakuwa wa kwako. Biblia inazungumza katika shamba la Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hana akamwambia ukinipa mtoto atakuwa wa kwako. Kwa nini Mungu asikupe mtoto? Ndicho Daudi alimwambia, ukinivusha tarudi kukutukuza. Mungu anasema mimi napenda utukufu, asitukuzwe mtu mwingine wala miungu mingine, nitakufanyia ili urudi kunitukuza. Dhamira yako unapomuomba Mungu akusaidie ni nini? Dhamira ya Daudi anapomuomba Mungu amsaidie, anasema ukinivusha nitaimba nyimbo za kukusifu, nitakutukuza kwa shukrani. Ni vitu vinaweza vikakusaidia kumwambia Mungu. Nampenda Daudi, anasema Mungu usiache niaibike, wakungojeo Bwana huwa hawaaibishwi, usiruhusu nikaaibika. Alafu kuna mahali ameeleza vizuri, anamwambia maadui zangu wana nguvu kunishinda. Yaani hajaona aibu kueleza udhaifu wote, kwamba Mungu, mtu tunayegombania kile kiwanja ambacho ni haki yangu, ana nguvu ya kutoa rushwa, ana umaarufu hapa Karatu, uwezo wake ni mkubwa kuliko wa kwangu, lakini hiki kiwanja ni haki yangu. Mimi sina rushwa, sina mganga, nimekutumainia wewe Mungu, nisiaibishwe, nisiaibishwe. Haoni shida. Alafu anamwambia Mungu, siombi kwamba mimi ni mtakatifu sana kwako na mapungufu mengi, ila ndani ya hayo mapungufu msaada wangu huwa ni wewe, sinaga mwingine wa kumsaidia. Kwa hiyo mapungufu yangu yasikuzuie kunitendea wema, wala nguvu za adui zangu haziwezi kushinda nguvu za kwako. Ninakuomba Bwana Yesu, anayekungoja asiaibishwe, asiaibishwe, asiaibishwe. Akiaibishwa anayekungoja, limeaibishwa jina lako Mungu. Katikati haya maneno ya mawifi, wajue kama mimi nimeokoka, ninakutumainia wewe, wajue mimi ni mtumishi wako Yesu. Katikati ya hii biashara na haya madeni Bwana, nikiaibishwa ni dharau kubwa sana. Yule mwanamke akamwambia Elisha, mume wangu alikuwa ni mcha Mungu, lakini amekufa, anayetudai amekuja kunidai. Unafikiri kwa nini alianza kusema mume wangu ni mcha Mungu? Anataka kutumia kigezo cha utumishi wa mume wake ili Mungu ainue msaada kwake. Kama atakufa kwenye yale madeni, itaonekana utumishi wa mume wake ulikuwa ni bure, na Mungu hajawahi kuaibisha watumishi wake. Elisha alikuja kwa sababu ya utumishi wa yule mume. Inawezekana kabisa utumishi wa kwako utawabeba wako siku moja. Watasema, Mungu mkumbuke mama, sisi ni walevi, lakini mama yetu ni muombaji. Kwa neema ya mama yetu tuvushe hapa, tutakurudia Bwana Yesu. Mungu hajawahi kuruhusu watoto wake waaibishwe, hajawahi. Daudi anasema, Yesu, wakungojeao usiruhusu akaaibishwa. Alafu ndipo anamwambia Bwana, nitalisifu jina lako kwa nyimbo, nitakutukuza kwa shukrani. Maana yake msingi wake wa kurudi kumshukuru Mungu sio shukrani. Msingi wake wa kurudi kumshukuru Mungu ni tukuzo. Anataka Mungu peke yake apokee utukufu. Kwamba sina lugha ya kusema hapa ndio nakutukuza Bwana, ila ukiona nasema asante, maana yake Mungu ninakushukuru, ninakutukuza. Bwana asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo ni muhimu uweze kuviona. Ngoja nipite kwenye mstari wa mwisho kidogo, alafu kesho Mungu akinisaidia tutaendelea hapa mbele kidogo. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 17, nilitaka kuacha hapa, nasikia Roho Mtakatifu anasema achilia huo mfano, achilia huo mfano. Waamuzi sura ya 13, angalia ule mstari wa 17. Waamuzi sura ya 13. Waamuzi sura ya 13. Angalia ule mstari wa 17. Kuna jambo nataka ulione hapa. Waamuzi sura ya 13 na ule mstari wa 17. Sasa hii ni habari ambayo itanilazimu tu nisome mstari wa 17 alafu nikuelezee, kwa sababu ukitaka kupaelewa hapa lazima usome kuanzia mstari wa pili hadi wa 17. Lakini huu mstari wa pili hadi wa 16 nitakuelezea. Mstari wa 17 Biblia inasema hivi: Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, Jina lako ni nani, ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza? Haujaelewa. Nisome mstari wa pili kidogo na watatu. Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa. Mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake. Maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Sasa niishie hapo. Utaona ule mstari wa 6, Biblia inasema ndipo yule mwanamke akamwambia mume wake kwamba tumetembelewa nyumbani na malaika. Malaika wa Mungu ameniambia hivi, mimi ni tasa, lakini sasa nitachukua mimba, nitamzaa mtoto wa kiume, na huyu mtoto wa kiume atakuwa mnadhiri wa Mungu. Kazi yake itakuwa kuwaokoa Waisraeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Ila ameniambia hivi, nisinywe divai wala kileo wala nisile kitu chochote kilicho najisi. Mume alipopokea hizo taarifa akarudi kwenye maombi, akamwambia Mungu, mke wangu ameniambia 1, 2, 3, tafadhali na kuomba. Waliokuwepo kwenye semina ya viongozi nilielezea vizuri sana huu mfano. Mume akamwambia Mungu, na kuomba, kama ni kweli wewe ndio umemtuma huyo malaika aje kusema na mke wangu, naomba mtume huyo malaika aje mara ya pili aseme na mimi nisikie. Alienda kuomba kwa unyenyekevu sana. Mungu akamtuma yule malaika, akaja mara ya ngapi? Ya pili. Malaika alivyokuja mara ya pili hakumkuta, ila hakukasirika. Mke wake akaenda kumtafuta mume alipo, sijui ni kijiweni, sijui ni shambani, akaenda akamwambia yule malaika aliyekuja mara ya kwanza amekuja. Wakakimbia mume na mke, wakaenda kumsikiliza yule malaika. Malaika akasema, yale mke wako aliyokuambia ndivyo nilivyosema. Mke wako ni tasa, mbingu zinajua, hajawahi kuzaa, tunajua, ila sasa majira yamefika. Mungu amenituma nimwambie atachukua mimba, atazaa. Msiangalie kwenye ultrasound, atazaa mtoto wa kiume. Kashaambiwa moja kwa moja, kazi yake itakuwa 1, 2, 3. Ila huyu mtoto kwa sababu ni mtakatifu, msimchanganye na unajisi wowote. Mke wako asinywe pombe, asinywe divai, wala asile kitu kilicho najisi. Sio yule mama alikuwa anakunywa mbege, mimi sijajua. Kwa sababu malaika anamwambia usinywe pombe, maana yake ni nini? Alikuwa mnywa pombe au kulikuwa na dalili kule mbele wameziona atakunywa? Mimi sijui. Bwana asifiwe. Lakini hakuambiwa asinywe pombe kwa ajili ya kutunza utakatifu wake. Aliambiwa usinywe pombe kwa sababu kitakachozaliwa ni kitakatifu. Ukinywa pombe utakinajisi. Sikiliza yule mume alichosema kabla malaika hajarudi mbinguni. Akamwambia, tafadhali naomba unisaidie kujua jina lako, ili haya unabii uliousema ukitokea niweze kukutukuza wewe. Unaelewa hiki kitu? Unaelewa hiki kitu? Huyu baba hajabeba moyo wa kushangilia tu mtoto kuzaliwa. Anataka kile kilichotamkwa kwenye madhabahu kikizaliwa ajue anarudi kumtukuza nani. Unaelewa? Malaika wa Mungu akamwambia, siwezi kukutajia jina langu, ni la ajabu. Kwa nini malaika hakutaja jina? Kwa sababu alimwambia, nayesema sio mimi, ni Mungu aliye hai. Jina lake linatetemesha. Kwa tayari Manoa, kasome mistari ya kuendelea 18 na kuendelea. Walipoondoka, Manoa akamwambia mke wake, tunakufa, tumetembelewa na Mungu nyumbani. Biblia inasema atakayemuona Mungu hawezi kuishi. Mke wake akasema hatutakufa, kama Mungu alijifunua tumuone yeye mwenyewe, basi atatunza maisha yetu. Maana yake tayari walielewa wametembelewa na Mungu moja kwa moja. Lakini ajenda ya mume wake ilikuwaje? Nisaidie nijue jina la anayetenda muujiza huu, ili muujiza utakapotendeka nirudi kumtukuza. Ninaupenda mstari wa 17. Mungu akitenda kwako, nini kiko ndani ya moyo wako? Kuna watu wanasema, huu tasa wanaonicheka, siku nikizaa Siku nikizaa maadui zangu watanikoma. Huyu baba hakusema hivyo. Kuna kitu unaweza, siku wanangu wakimaliza mawifi watanikoma, siku nikibeba mtoto kwenye hili tumbo watanikoma. Huyu baba hakusema hivyo, alisema nisaidie kujua jina. Siku mke wangu akizaa, nataka Mungu atukuzwe, watu wajue ni nani aliyefanya, watu wajue ni nani aliyotenda. Hakutafuta umaarufu wake, hakutafuta kukomoa maadui. Anasema nitalisifu jina lako kwa nyimbo, nitakutukuza kwa shukrani. Hazungumzi habari ya maadui. Sijui ndani ya moyo wako Mungu hawezi kuacha kutenda kwa mtu kama huyu ambaye dhamira yake ya kwanza imebeba kumtukuza Mungu. Kama alivyosema Eliya, natenda muujiza huu na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Cha pili, mimi ni mtumishi wako. Sio kwanza nijulikane Eliya, ujulikane kwanza wewe Mungu, kisha wajue mimi ni mtumishi wa Mungu, dharau ziishe. Nilikuwa namsubiri mme wa Manoa angesema kule kwenye kahawa watanikoma. Walishazungumzaga, mke wangu azai, vikao vya mawifi na mama mkwe vimekuwa vingi, wanamtesa. Angeweza kusema kwa wepesi sana, Bwana ukitenda watanikoma. Akasema ngoja usiondoke, nikumbushe au nitajie jina lako, ili kikitendeka nijue wa kutukuzwa ni nani. Maana yake msingi wa shukrani wa Manoa haukuwa kwenye shukrani, ulikuwa kwenye tukuzo. Nani atukuzwe? Nani atukuzwe? Nani atukuzwe? Ukijenga msingi wa namna hii, hii shukrani huwa haiwi hivi hivi. Ndio maana nimekusemesha hatujifunzi shukrani ya kawaida. Tunajifunza shukrani ambayo ukitoka kumshukuru Mungu unakutana na muujiza mwingine. Ulishawahi kwenda kwa mamako ukamshukuru hadi akajisikia furaha, akakwambia chukua na hii 500 tena ongezea. Yaani mama amekununulia nguo, umeenda kumheshimu mama, mko watoto watatu, wengine wanafurahia tu hizo nguo, wanamuonyesha mjomba, mama ameninunulia nguo, wanaeleza hivi. Lakini kuna katoto kamoja kabla ya kumuonyesha mjomba na nini, kalipomuona mama tu ametoka kazini, kakakimbia, kakamwambia mama asante, asante kwa nguo nzuri na kadhalika. Mama alipokasikiliza kwa hekima, akasikia uchungu wa furaha, akakaambia chukua na hii 500 hii, kesho mkienda kutembea utanunua na pipi. Hii ni shukrani ambayo ukimaliza kumshukuru Mungu anakuambia inuka, imani yako imekuokoa. Si shukrani ya kawaida, ni shukrani ambayo ukimaliza kumshukuru Bwana kuna nyongeza ya baraka za Bwana. Kwa hiyo watu wanapoanza kupigana na wewe, watu wanasema mbona huyu mama tulibarikiwa wote, mbona huyu mama tulipandishwa cheo wote, mbona huyu mama tuliolewa umri mmoja, lakini ndoa zetu zimeharibika, kazini tumeshushwa cheo, mbona yeye hajashushwa cheo? Sikiliza, mlipopandishwa cheo kuna namna alijenga mahusiano yake na Mungu kuliko nyie mlivyofurahia kupandishwa cheo tu. Kwa hiyo Mungu hakuitazama tu kile cheo, Mungu akaenda kukiatamia, Mungu akakikalia. Kwa hiyo watu wanaopigana naye wanapigana na utukufu wa Bwana, maana hicho kitu kilimtukuza Mungu. Huwezi kukiharibu kitu kinachompa Mungu utukufu. Kwa wengine walipandishwa wako pale pale, lakini yeye alipandishwa yuko kwenye level nyingine. Hautabaki kama ulivyokuwa, hautabaki kama ulivyokuwa, hautabaki kama wengine. Najua kuna level ya kufanana, lakini yule mmoja alirudi kumshukuru Bwana. Wale tisa wako wapi? Mi sijui Bwana, mi nachojua utukufu na heshima ni vya kwako. Wale kenda wako wapi? I don't know where are they. What I know, umenitendea. Nachojua umefanya Bwana, nimerudi kukushukuru. Praise, sogeni hapo, giza limeingia.